Hapa unaona kwamba hata kandarasi inayofanyika na kiwango cha ujenzi kinachofanyika hapa inahitaji mkandarasi aliyokuwa serious. Kwa hiyo niwapongeze kumpata mkandarasi wa staili hii katika kazi kama hii. Lakini mkandarasi yule kule japokuwa amezimia pale, kuzimia sio excuse ya kuendelea kufanya kazi chini ya nini? Ya kiwango. Sio, umeelewa eh? Kuzimia sio excuse ya kuendelea kufanya kazi chini ya nini? Ya kiwango. Kama mtu hana uwezo wa kufanya kazi, adeclare mwenyewe kwamba kazi hii siwezi, mimi naomba nipeni kazi ya kufukia madimbwi tu itanitosha. Inakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo niwashukuru kwamba kwa kazi hii. Kazi hii ni kazi nzuri. Ukiangalia hii road park ndio itakuwa road park ya kwanza kwa Tanzania. Tumetengeneza road park Sumbawanga, lakini haifanani na road park hii. Hii road park hii ni road park ya kipekee. Na hasa swala zima la kujenga kwa hii concrete mliotengeneza hapa ilikuwa inahitaji uwezo mkubwa wa mkandarasi kujenga hii kazi na barabara yake ya kuingilia hapa. Kwa hiyo niwapongeze katika kazi hii. Kubwa zaidi, endelee kusimamia miradi. Nimesikia concern ya mkurugenzi ukizungumza kwamba wakandarasi hao wamejenga kazi kwa kiwango kikubwa, lakini malipo yaliyolipwa bado ni changamoto kubwa, na ina maana kwamba una mashaka katika hili. Kikubwa zaidi, mimi nimuagize mtendaji mkuu wa TARURA Engineer Sefu na katibu mkuu wangu Engineer Nyamuhanga, ofisi ya Rais TAMISEMI, wao kwa pamoja wahakikishe, inawezekana sio mradi huu peke yake, inawezekana ni miradi mingi yenye sura kama hii, kwamba bado inaonekana kazi zinaweza zikachelewa ni kwa ajili ya nini? Ya process. Kwa hiyo nimwagize mtendaji wangu mkuu wa TARURA Engineer Sefu na katibu wangu mkuu Nyamuhanga wahakikishe wawasiliane na katibu mkuu hazina kuona nini kinakwama. Lengo langu naotaka mimi kuona miradi yote inatekelezeka ndani ya muda, inakamilika kwa muda. Kwa hiyo hii ni agizo langu kwa katibu mkuu na mtendaji mkuu wa TARURA wawasiliane na mwenzao katibu mkuu wa hazina. Nini kinachokwamisha? Lengo kubwa ni kwamba tunataka miradi hii yote nini ikamilike. Dhamana Mheshimiwa Rais alionipa mimi kusimamia miradi yake katika mamlaka ya serikali za mitaa, nataka nione miradi yote hakuna kitu kinachokwamisha. Nimesema miradi ya TAMISEMI sasa hivi nataka iwe miradi ya mfano katika utekelezaji. Kwa hiyo kikubwa zaidi, katibu mkuu wangu na mtendaji mkuu wangu wawasiliane kwamba na katibu mkuu wa hazina, haya malipo au kuna changamoto zote zifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Tunataka hii kazi haraka nini ikamilike. Otherwise nikushukuru mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, nikushukuru mkurugenzi, lakini ninyi TARURA mkoani hapa, hii kazi nataka usimamizi wa kazi, nataka uwe design hii. Hii kazi inaridhisha. Kazi nzuri, kazi yenye kuleta matumaini. Na mimi imani yangu kubwa, nataka huu mradi ukikamilika nimkaribishe Mheshimiwa Rais aje kufungua mwenyewe. Huu ni mradi mkubwa. Sitaki mtu mwingine aje kufungua, nataka Mheshimiwa Rais mwenyewe aliowasaidia Watanzania na Wanadodoma aje kufungua mwenyewe. Lakini otherwise mkuu wa mkoa, mimi nimeridhika hapa, asanteni sana.